Wafanyabiashara karibu 600 waendeshe biashara yao. Vile vile nimefika hapa Dagoretti kwa sababu ya mambo ya matibabu ya Dagoretti County, Dagoretti constituency. Si mnajua tuko na hospitali pale Mutuini? Hiyo hospitali ambayo ilianzishwa na county wamefanya 50%. Mimi nimekuja nikaangalia, nikapima, nikaona ikiendelea vile inaendelea itajengwa mwaka ingine moja. Sasa nimeamua, mnasikia watu wa Dagoretti, ndio msiwe mnaenda mpaka huko Kenyatta kutafuta matibabu. Sasa hospitali yenu ya Mutuini nitawapatia milioni 250 tukamilishe. Sikizeni, ndani ya miezi 5, 5 months, mimi nitarudi hapa Dagoretti Mutuini kufungua hiyo hospitali ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Si mnataka tujenge hii Dagoretti? Si mlinipatia uwezo wa kufanya kazi? Hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya hapa leo. Ya tatu, mimi nimekuja pia hapa PC Kinyanjui. Nyinyi mnajua vijana wetu wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Na njia ya kupatia vijana wetu ajira ni kuhakikisha ya kwamba wako na ujuzi na taaluma mbalimbali ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekuja hapa PC Kinyanjui nikasema tuipanue, ndio vijana wengi wa Dagoretti, hii Dagoretti South, wapate nafasi ya kusoma hapa PC Kinyanjui. Na huyu KJ nimemuongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mimi niliwaambia ya kwamba mbali na soko ambayo inajengwa na county pale Mutuini, leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Lakini nataka mnisikize wangwana wa Dagoretti, lakini nimeona hii shamba haiwezi kutosha peke yake tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha bwana
Sijambo sana. Yeah, welcome, Your Excellency, to the Dagoretti Center of Excellence. These centers which are going to be used here, we have waste management, and we have some numbers, Your Excellency. We've done capacity building for more than 200,000 people and done job linkages to more than 100,000 connections. We've done those from 282 centers which are working now with more than 20,000 computers. And in pictures, it just show you what we've done. Thank you.
Na basi sasa rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, unveiling of this ICT hub and lab. Makofi kwake rais mheshimiwa. Na sasa wapigwe picha ili tuwe na ukumbusho.
Na sasa pia kuwekelewa kwa jiwe la msingi, which is the laying of the foundation stone, ili sasa kazi kwa vijana.